Baada ya tetesi za muda mrefu, hatimaye leo hii wekundu wa Msimbazi Simba wamemtangaza rasmi kiungo wa kimataifa kutoka Senegal Alassane Maodo Kante kama miongoni mwa wachezaji wao wapya kwa ajili ya msimu ujao 2025-2026, ambaye atakuwapo kule nchini Misri kwenye maandalizi kabambe kuelekea michuano mbalimbali ambayo wekundu wa Msimbazi Simba watashiriki kwa msimu ujao: Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika na michuano mingine. Huyu Alassane Maodo Kante ni mchezaji ambaye tulishawahi kumjadili kupitia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level wakati wa kumzungumzia kama tetesi akihusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu anatoka katika klabu ya CA Bizertin inayoshiriki ligi kuu ya Tunisia, na kwenye msimu huu uliomalizika hivi karibuni 2024-2025, Alassane Maodo Kante alicheza mechi 15. Yes, dakika 1318. Nafasi yake uwanjani mara nyingi hucheza kama kiungo wa ukabaji. Ni katika mfumo wa kocha Sofiane Hidwas wa klabu ya CA Bizertin alikuwa akimtumia anapochezesha mfumo wa 3-4-3 kwenye viungo wanne, wawili katikati anakuwepo yeye, wakiwepo na wenzake akina Aymen au wakati mwingine akina Abdu, akina Mohamed Shaban wamekuwa wakitumika kama viungo wawili wa ukabaji. Lakini mara nyingine hupenda kutumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, yeye anakuwepo hapa akitekeleza jukumu lile lile kama ambalo wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids walikuwa wakimtumia Fabrice Luamba Ngoma, ambaye mara nyingi kwenye kucheza kwake alikuwa akicheza yeye Ngoma pamoja na Kagoma. Sasa kwa kuwa Ngoma amemalizana na Simba baada ya kufikia mwisho wa mkataba wake Juni 30 mwaka huu, kama ambavyo vyanzo mbalimbali vimekuwa vikieleza, hayupo tena kwa msimu ujao 2025-26. Kwa sababu hiyo, huyu Alassane Maodo Kante moja kwa moja anakuja kucheza katika nafasi hii ambayo Ngoma ameiacha. Yeye na viungo wengine watakaosajiliwa na Simba watakuwa wakipambania hasa katika nafasi hii ambayo kocha Fadlu Davids hupenda kutumia mfumo huu kama mfumo wake mama wa kuwa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo waliokabaji, viungo tatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Alassane Maodo Kante amekuwa akifanya vizuri sana katika klabu ya CA Bizertin, akitumikia jukumu hili la kuwa miongoni mwa viungo wawili pale kati ambao kocha Hidwas alikuwa akimtumia mara kwa mara. Kwenye msimu huu amecheza mechi 15 kwa dakika zile ambazo imetoka kuzielezea, dakika 1318. Amefunga goli moja, yes, goli moja, kwa kuwa mara nyingi timu inapokwenda kushambulia CA Bizertin, na bila shaka kocha Fadlu Davids anaweza kumtumia kwa majukumu hayo, ni kwamba yeye anakuwa stationed nyuma, anabaki nyuma ya mstari wakati wa uwanja mara nyingi, na kama akienda mbele basi sio mbali sana na katikati ya mstari wa uwanja, akitoa fursa kwa kiungo mwenzake anayecheza naye katika eneo hilo, double pivot, viungo wawili, mwenzake mmoja anayecheza naye kuwa ndiye anakuwa box to box, akienda mbele na kurudi nyuma, lakini yeye akibaki zaidi nyuma, akiungana na walinzi wao wakati kuhakikisha hawakumbani na mashambulizi ya kujibu, yale tunasema counter attacks. Ni mzuri zaidi katika kuanticipate, kukadiria mashambulizi ya wapinzani, mpira upite wapi, kisha yeye kufika na kuondosha. Wakati mwingine hulazimika kujitoa kafara kwa kucheza faulo za kuhakikisha kwamba lango lao halifikiwi. Kama ni faulo basi inachezwa karibu na mstari wakati wa uwanja na sio karibu na lango lao kwa kucheza faulo na mabeki wake. Yeye ndio analinda mabeki wanne wa timu anayoichezea. Kwa sababu hiyo, Alassane Maodo Kante anatazamiwa kuongeza kitu pale kati, kwa sababu umri wake unamruhusu na umbile lake vivyo hivyo katika ile hali ya mapambano ya mipira ya juu, mipira ya chini na kukimbizana muda wote, kwa sababu yeye ni mzuri katika kutekeleza yale majukumu ambayo kwenye mpira wa miguu maarufu fahamika kama kazi chafu. Ndio. Lakini wengine husema kiungo mkata shombo, kiungo mkata kuni, yeye hapa ndio mwenyewe haswa. Lakini linapokuja swala la ubunifu yuko vizuri pia, hasa katika kupiga ile mipira mirefu kwenda kwa wenzake wa safu ya ushambuliaji. Huyu amezaliwa Disemba 20 mwaka 2000. Kwa sababu hiyo ndio kwanza ana miaka 24, umri sahihi kwa wachezaji wenye ukomavu wa kutosha katika mchezo wa mpira wa miguu, tunasema Ile prime age ndio yenyewe haswa. Lakini urefu wake kama nilivyotoka kueleza awali ni futi 6. Yes, futi 6. Kwa lugha nyingine, sifa zake kwa kiasi kikubwa zinataka kufanana na Fabrice Luamba Ngoma. Tofauti kubwa tu ni umri, kwa sababu yeye ana miaka 24. Aliondoka Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ana miaka 31 kwa taarifa zilizopo. Tofauti yao ni takriban miaka 7. Hiyo ndo tofauti kubwa kati ya Alassane Maodo Kante na Fabrice Luamba Ngoma anayeondoka. Lakini vinginevyo umbile wote ni around futi 6 plus. Ndio, lakini vile vile guu lenye nguvu zaidi kwake, tunasema foot, ni guu la kulia kama ilivyo kwa Fabrice Luamba Ngoma. Urefu wake kama nilivyotoka kueleza pale eneo la kati unampa uwezo haswa wa kupambania mipira ya juu, lakini pia mapambano ya mipira ya chini, tunasema ground duels. Tofauti pekee ambayo Alassane Maodo Kante anapaswa kuiboresha kama anataka kutekeleza kwa usahihi majukumu aliyokuwa akifanya Fabrice Luamba Ngoma, hususan katika msimu huu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni katika eneo la kufunga, kwa sababu yeye yuko smart sana, yuko makini sana katika kuzingatia anabaki kwenye eneo lake kuhakikisha hawashambuliwi ya kujibu kutoka kwa wapinzani kwenda kuwadhuru. Kwa sababu hiyo mara chache sana huwa karibu kabisa na lango la wapinzani, na ndio maana msimu huu amefunga goli moja, lakini huu ni msimu wa tatu akiwa katika klabu ya CA Bizertin. Msimu wa kwanza alicheza mechi 20, msimu wa pili alicheza mechi 23. Kwa ujumla amefunga mabao 4 kwa misimu yote hii. Lakini kwenye faulo ambao kama nilivyotoka kueleza awali, wakati mwingine hujitoa kafara kwa kucheza faulo hizo za kimbinu kuhakikisha lango lake linakuwa salama. Amepata kadi za njano kutokana na faulo hizi anazocheza, kadi za njano ikiwa ni ishara ya namna anavyojitoa kafara kwa manufaa ya timu. Amepata kadi za njano kwa msimu huu 5, lakini na misimu mingine yote jumla amepata kadi za njano 15, wastani wa kadi za njano 5 katika kila msimu. Na ndivyo ilivyokuwa katika msimu uliomalizika 2024-25, amepata kadi za njano 5. Kwa sababu hiyo, ili akitaka kuongeza kitu ili kuendana na kile kilichofanya Fabrice Luamba Ngoma, ni katika kuwa karibu zaidi na lango la wapinzani, hasa kwenye mpira wa kutenga, ili afunge kama Ngoma alivyokuwa akifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, endapo tu atataka na yeye afikie lile daraja la Ngoma katika kuwadhuru wapinzani. Kwenye kuzuia, excellent, hana tatizo. Alassane Maodo Kante anachopaswa ni kuendeleza tu kile ambacho amekuwa kikionyesha katika klabu ya CA Bizertin awapo Simba. Lakini kwenye kufunga, Ngoma msimu huu kwa mfano amepiga mashuti 5, ligi nzima mashuti 5 katika zile mara chache anazokwenda karibu na lango la wapinzani, hasa panapokuwa na mipira ya kutenga. Mashuti 4 amelenga shabaha, Ngoma akafunga mabao 4, 4 goals kati ya mabao 69 yaliyofungwa na Simba msimu huu. Kwa sababu hiyo Alassane Maodo Kante anaweza na yeye hasa kwenye mipira ya kona na mipira ya kutenga akawa karibu na lango la wapinzani, kwa sababu umbile lake, urefu wake wa futi 6 plus unampa fursa ya kuicheza vyema haswa mipira ya juu. Lakini ni dhahiri kwamba ujio wa Alassane Maodo Kante unampa nguvu sasa kocha Fadlu Davids kwenye kutekeleza vyema mipango yake ya msimu ujao 2025-26, kwa sababu Alassane Maodo Kante yuko vizuri katika kuhakikisha anatekeleza vyema jukumu la kuwa miongoni mwa viungo wawili wa ukabaji pale kati kwa mtindo wa kocha Fadlu Davids. Mara nyingi nilitoka kuelezea baada ya golikipa ni 4-2-3-1, lakini ukijumulika wakati mwingine kuwa 3-4-3, wakati mwingine ni 4-3-3. Kote yeye anapatikana eneo la kati, anatumika kwa ufanisi sana. Changamoto nyingine mbali na ile ya kujaribu kufunga zaidi kama Ngoma ikibidi, lakini changamoto nyingine ni kuhakikisha kwamba anadumisha kiwango katika eneo hilo la kati, kwa sababu Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wameruhusu mabao 13 baada ya kupigiwa mashuti 30 tu, ikiwa ndio timu iliyopigiwa mashuti machache ya kulenga shabaha. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, nazungumza mashuti waliopigiwa Simba ni yale ya kulenga shabaha. Ndio timu iliyopigiwa mashuti machache 30, lakini ndio timu ya pili kuruhusu mabao machache, mabao 13. Wapinzani wa jadi Yanga wameruhusu mabao 10, lakini wameruhusu mashuti mengi zaidi ya kulenga shabaha, mashuti 37. Mbali na safu nzima ya ulinzi kucheza vyema, lakini kubwa zaidi ni pamoja na eneo la kati ambako wanapatikana viungo wawili wa ukabaji. Katika jukumu la kuzuia, wanaungana vyema na walinzi wao kuhakikisha wapinzani hawapati nafasi za kutosha za kupiga mashuti. Sasa yeye Alassane Maodo Kante lazima ajiandae kutekeleza vyema jukumu hili ambalo Simba Bila shaka kumpa nafasi kwa kumsajili katika klabu hii miongoni mwa klabu tano bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, lazima wana matazamio makubwa ambayo yeye anapaswa kuyakidhi kwa kuhakikisha anatekeleza vyema jukumu hilo la kuwa anaungana na mabeki wao, Simba isifikiwe sana kwa lango lao, lakini pia katika uanzishaji wa mipira anakuwa mzuri katika kutoa pasi sahihi katika kuichezesha timu eneo la kati. Hilo ni swala la muhimu. Lakini changamoto kubwa zaidi ni juu ya pressure ndani ya klabu ya Simba, miongoni mwa klabu tano bora barani Afrika kama nilivyotoka kueleza, namba 1 ikiwa ni Al Ahly, namba 2 ikiwa ni Mamelodi Sundowns, namba 3 Esperance de Tunis, 4 RS Berkane, Simba ya tano kwa ubora kwa mujibu wa CAF. Pressure ni kubwa na hasa kwa mashabiki wake. Wana misimu minne mfululizo hawajatoa mataji makubwa nchini. Ligi Kuu Tanzania Bara hawajalitoa taji lake kwa misimu minne mfululizo, na mbaya zaidi limeangukia kwa watani zao wa jadi Yanga mara 4 mfululizo. Kombe la shirikisho la benki ya CRDB hawajalitwaa kwa misimu minne mfululizo na mara zote limeangukia kwa watani zao wa jadi Yanga. Kwa sababu hiyo lazima ajiandae kukabiliana na pressure kutoka kwa mashabiki, kwa sababu wao hutaka washinde, washinde na kushinda, na kubwa zaidi kutoa mataji. Pengine tofauti kidogo na klabu ya CA Bizertin inayotoka kule nchini Tunisia, klabu ya katikati, kwa sababu hata msimu uliomalizika imemaliza katika nafasi ya 9, no problem. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kitendo tu cha kutotoa ubingwa ni tatizo. Mechi ikimalizika kwa sare badala ya kushinda ni tatizo, wakifungwa ndio tatizo zaidi. Kante lazima ajiandae kukabiliana na presha hivyo, ambayo ni sifa ya klabu kubwa, ambayo ni sifa ya klabu kubwa nyingi, sio tu Tanzania bali duniani kote, ikiwamo Simba. Lakini ukiondoa hayo, Alassane Maodo Kante anayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba na kuwa sehemu ya kikosi cha kuwawezesha kutimiza malengo yao ya msimu wa 2025 2026. Patachimbika haswa pale kati, kwa sababu Alassane Maodo Kante yuko vizuri katika kutekeleza majukumu yake. Swali ni kwamba je, ataonyesha kile ambacho ameshakionyesha kule nchini Tunisia na kule kwao nchini Senegal akiwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao 2025-26? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuinga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.